Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kila mwaka wapenzi na wafugaji wa mbwa kutoka eneo la Pwani hushiriki maonyesho na mashindano ya wanyama hawa ambayo hufanyika eneo la Diani, kaunti ya Kwale. Kwenye maonyesho hayo, mbwa wa aina tofauti hushindana kwa ukubwa, udogo na hata kunasa nyama hewani. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Wingi wa umbwa hapa utakuhadaa ukifikiria wanapigwa mnada, lakini haya ni maonyesho. Maonyesho ya aina tofauti za umbwa, wakubwa kwa wadogo wakishindana kwenye nyanja tofauti. Zaidi ya umbwa 70 kutoka kaunti za Kilifi, Mombasa na Kwale wakishiriki maonyesho haya.
We've got big dogs, we've got the categories for the small dogs, we've got fluffy dogs, we've got the sausage dog. So there's a mix of serious competition and some fun competition. So we want it to be an event where both serious breeders might bring their dogs, but also we have some rescues here today,
Umbwa husemekana ni rafiki wa karibu wa binadamu. Maonyesho haya hufanyika kila mwaka hapa Diani ili kuendeleza juhudi za kutetea haki za wanyama. Wanaharakati wakisisitiza umuhimu wa kulinda na kutunza wanyama hawa.
Lucy nilimrescue, alikuwa ametupwa alizaliwa na nilimuokota kwa msitu na nikamrescue, nikamtibisha akapona, na and I'm very happy because alipona. Ni ananisaidia kulinda boma, hakuna mwizi anaingia kwangu, hakuna wanyama kama mnyama monkeys hawaingii kwa nyumba yangu. Sasa huku pwani kuna monkeys sana na huwa analinda sana.
which is an animal welfare charity. We rescue, rehab, and rehome animals. We also protect animals in need, those that have been abused, cases of cruelty. We get to bring them in and help them have a new life.
Mashindano ya umbwa kunasa nyama hewani yakisisimua wengi. Mbwa huyu kwa jina Yogi akiibuka mshindi kwenye ulingo huo.
He's just here, he just win the competition of sausage catcher. He's very good at this because I train him. He's a big dog, he like little Nyaki. So I'm very proud of my dog today.
Lishe bora kwa mbwa hawa likizingatiwa zaidi, wakazi wakihimizwa kuwaokoa mbwa wanaopatikana bila makao maalum.
Category ya best puppy. Umuhimu wa hii venye nimesema, it's giving back to the community and the community coming together as a whole. Huyu huwa anakula sana na asubuhi anaanza na dry food at 8, at 10 anakunywa uji na omena, lunchtime dry food with fish, alafu jioni anakula dry food again with either rice and dog meat.
Maonyesho haya ya umbwa ni ya kipekee.